Nilikuwa nimepost video fulani yenye nilikuwa nimeweka audio ya Marekani, yani ile kuonge mzuka tu. So Instagram ikanitumia message ati there's a video you've posted iko na copyright fulani mahali. So the same time Insta wananitumia hii, kuna hacker fulani pia sijui alikuwa rada, akanitumia message the same exact time ati ni tuma hii link sijui code mahali nini for your account not to be isiende. So mi saa hiyo najua na communicate na Instagram, unaona. So ile kutuma tu code hivi, manze page ikaenda.
Aha. Aha.
So mi naanza kuona account nini page na nini mapicha zinaanza kupotea, ana change jina.
Aha.
Kajaribu kureport kwenda kwa email, naangalia tayari walikuwa wameshaniambia kama 15 minutes ago kuna jamaa anajaribu kuhack Instagram yako.
Eh.
So it was too late to recover from that side.
Aha.
So nikajaribu ku change password nini, yani ilikuwa ishaenda yani kabisa, juu hiyo namba yenye nilitumiwa nayo code ndio namba yangu ya authentication. So kenye tu nililearn hapo na naweza share na majamaa wote hapo nje ni ati Instagram will never ask you for a code. Ndio watakutumia code for very, ile uingie nayo maybe kama uliweka extra securities, lakini hiyo code ndio siri, unaona.
Aha.
Yani ukipata ile design mtu anakuambia umtumie hiyo code, inamaanisha huo ni hacker yani. Instagram itakutumiaga tu code ya kuingia salama.
Aha.
So ikaenda hivyo manzee, ilikuwa na 140,000 143K followers yani, na ni page imekuwa yangu for the longest time ever since niingia Instagram.
Followers. Aha.
But nilichukulia tu kama pia challenge na pia yani ilikuwa though ilinichokesha yani, lakini nilifikiria jo ingekuwa ni account ya bank nini unajua.
Imekufunza. Ingekuwa mbaya zaidi.
Pia unaangalia unaona kwanza tena pia si ngumu juu talanta iko, mafans ni wale wale. So through pia platform kama hizi Mambo Mseto, unaweza ambia mafans, unaweza ni follow sahi Instagram @therealkenrazy.
Eh. Aha.
Juu sana nilikaziwa kutumia hiyo jina, the same nilikuwa natumia, so @therealkenrazy unifollow.
Eh.
Nashukuru sana manzee, alafu pia spread the news manzee, na appreciate the love yani.
Okay, so unasema kwamba ulikuwa kwanza umetangulia kuposti, ulikuwa umeposti video fulani, ulikuwa umeweka video fulani ambayo ilikuwa ni content ambayo si ya kwako.
Yeah. Nilitumia video ilikuwa mimi tukiwa studio, lakini now the audio yenye niliweka chini, the beat, the instrumental ilikuwa hizi za chen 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 chen, unajua hizi za high pitch, yeah.
Yeah, eh.
So apparently ni beat yenye iko na copyright huko majuu. So sa ile nilikuwa warned na Insta.
So ulikuwa warned na Instagram.
So the same time unajua Insta wanakuonigi alafu wanaitoa tu. So the same time naoniwa na Insta pia kuna hacker, yani ndio ujue watu mahacker wako on the loose sahi, yani wako alafu unajua sahi ukiangalia pia venye COVID imeaffect karibu dunia nzima, you should be very careful na social media zako and everything you do as an artist.
Ndo jamaa akakuhack. Wako rada.
Yani mi imenifunza yani nashukuru for the experience actually, cause nimelearn man.
Okay. Umelearn. It is very sad. It is really sad. Kuna msanii pia ambaye alipoteza Instagram account yake ambao ni msanii kutoka South Sudan, msanii wa kike anaitwa Becky Jones, ambaye pia tuliwahi kumhost hapa kwenye Mambo Mseto na akaweza kuzungumza. Yeye pia alifanya the same thing. Alitumiwa link akaambiwa kwamba naona kwamba uko na followers wa kutosha kuweza kuingia ama kupata verification. Kwa hivyo click this link. Click.
Wa ikaenda
Kwanza alinitumia screenshot, alitumia akaniambia I received this kutoka kwa watu wa Instagram. Nikamwambia no. Wakati namwambia no, don't respond to this, alikuwa shaifinya akaingia na akapoteza account.
alikuwa shafinya. Ai, ai.
So nikimsearch naona hayuko, nikawa nimemwandikia advice hapo, ikawa too late. So wewe msikilizaji ambao unasikiza kipindi sasa hivi, kuwa careful sana, especially kama uko kwenye Instagram, unaweza kutumia link na mahackers wakikwambia kwamba oh, sijui click this link, sijui send this code. Be careful, mahackers ni wengi sana. Na pia mbali na mahackers, kuna wale ambao wanaiba account ama wengine ambao wanauza account, wanaiba alafu wanaiuza.
Na hata unaweza chukua akaunti yako na wafanye nayo kitu fulani dangerous yenye later inaweza rudi kukuaffect like so it's very careful man.
Why? Kitu kibaya kuaffect wewe mwenyewe. So you really need to be careful. Did you try maybe kuwasiliana na jamaa ambaye ni hacker?
Sasa nilijaribu alianza kuongea sasa nikamwambia mazee, give me that account back, juu nilikuwa naona ana delete mapicha tayari zilikuwa zinaenda.
How are you talking to him? Ulikuwa unatumia account gani kuwasiliana naye?
Sasa nilikuwa nimefungua account yangu mpya. Hiyo nilikuwa nishafungua, nikasema hii ni backup tu account in case nipate yangu nda delete.
So una chat.
Nisipopata naendelea na hii. So nikamwambia hata nimefungua ingine, naongea na yeye sasa sinaiona sasa. Nilienda kwa jamaa ananifollow, nikaona ile jina anatumia.
Aha.
Actually ni messenger producer aliniambia, juu yeye anafollow watu kidogo, so anaweza ona Razy kwani umechange jina ama nini? So aliona akaniambia huyu jamaa anajiita hivi. So nika communicate na yeye.
Communicate naye, namwambia nige hiyo account, mimi ni msanii nini, namuexplainia, akaniambia nimtumie 150K ya Kenya.
Za Kenya. Ha!
Ilikuwa ni sio ni hiyo ni 15 $1500, si ndio?
Yeah, $1,500.
Yeah. So akaniambia hivyo, nikasema ah, kaambia tu kana juu bado pia policy nini rules zake zilikuwa ati nimtumie do kwanza. Sasa mtu mwenye asha kuhack hakuna venye unaweza go juu mimi kwambia sasa nipatie account mimi nikutumie do. Yaani nilienda extra mile ya kumwambia mpaka hivyo.
So si Mkenya.
Asema si Mkenya, si Mkenya. According to the picture na venye juu hata hiyo code nilitumiwa later nikiangalia poa na zile links ziko associated na hiyo account, ama maybe ni Mkenya tu amejidisguise juu ilikuwa inatumia kihindi kihindi words zenye anaongeongea hapo.
I say. Beware of hackers. Yamemkuta KENRAZY, yanaweza kutokea wewe. Yamemkuta msanii wa South Sudan Becky Jones, yanaweza kutokea pia wewe. But the good thing ni kwamba KENRAZY sasa hivi unaweza mpata @therealKenRazy kwenye Instagram.
Akech bana, vipi?
Niambie jo bro.
Instagram yako ati imeenda wapi jo?
Mazee ilihakiwa bana. Heri wewe bado uko na yako unacheza nayo. Mimi yangu imeenda.
Muda pole bana, ukikuja haraka sana hivyo na ubaya ubaya lazima utulizwe. Usikuwe na sasa kama ilifanywa hiyo kuhakiwa pia ilishafanywa na inaendelea
KENRAZY na TIMMY TDAT,
Na itafanywa.
tu kufanywa mara.
KENRAZY na TIMMY TDAT mmetoka mbali sana.
Ah, ingia YouTube cheki ngoma mpya inaitwa Jiombee.
Hapo sawa. Wacha nijiombee mwanangu ndio nikuwe sawa.
Inabidi tujiombee jo.
Timmy,
Yeah.
wewe na KENRAZY mmetoka mbali sana.
Sana man.
Hivi hamjafikiria kufanya kazi ya pamoja?
Kuna hata kazi tulikuwa tumefanya ni kuitoa tujaitoa, lakini I think ni time inafika inakuwa poa, alafu itakuwa nzuri tu.
Aha.
Ndio hiyo sasa, kwanza vile sasa ushanyoa na mimi naeka dread.
Itakuwa iko fiti.
Anyway, Timmy, kitu gani ambacho unaweza mshauri KENRAZY sasa hivi wakati ambao ana make this big comeback?
Yeah. Kitu yenye naweza nikamwambia manzee jo, naweza mwambia first of all, watu waga wanapenda watu sana sana waga kitu illusion waga kitu mpya kitokelezea, unanipata? So Razy ni msanii amekuwa na wasona mlike na yeye ni pioneer. Kitu yenye mimi naweza nikamshow ni first of all yeye ni one of the best lyricists. Ile design tu sasa inafaa itufikie vizuri huku vi mashinani na kwa wasee wajanja ni lugha labda jero fulani ama tuseme sahii ni mtandao kwa sana. Razy ni msee wa mtandao, but ile kitu yenye naweza kenye naweza nikasema ni reinvention ku come through. Example fit, I think Razy anajua mtu kama nani anaitwaje, anajua mtu kama Arkedi. Arkedi manze amenyoa, amekuwa amekaa game for long na siri ilikuwa ni vile alikuwa na change change, anaweza shuka nywele, anaweza kuja tena ameitoa sijui na kaaje tena ni kipara, unaona?
Kweli. Kweli.
So I think vitu kama hizo, alafu Razy pia si ati ni mandazi, ni mse mjanja. Najua kuna vitu mingi sana anataka kutusurprise nazo.
Okay. Okay.
Lazima kuwe na ndio ukae kabisa, lazima kuwe na kitu fulani inakaa ni kama ni mpya mpya.
Okay. So KENRAZY, one word kwa TIMMY TDAT.
Shukran kwanza mazee mzee. Alafu na like mazee kuona ukiendelea hivyo mazee, hivyo ndo inafaa. Mi yani nafurahia tu mazee vile unasukuma hii kitu.
Thanks Buda Jo.
Wazi.
Asante. Thank you very much, TIMMY TDAT.
Yeah.
Shukran.